Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Okay, mi naitwa Akili Jumanne almaarufu kama Akili F5. Nimefurahia mchezo wa leo, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini Mungu ni muungwana sana, ameona wasife na pressure, wasife na magonjwa ya moyo, ameamua kuwapa sare. Kwa sababu niliwakamata sehemu zote, bahati mbaya Mungu akasema hapana, ngoja nimuondoe Lamine Moro ili wasife watu hawa, wangeleta matatizo kwenye taifa hili, kwa sababu tungezika watu karibia watu wengi sana nchi hii, tungepoteza watu wengi sana kwenye nchi hii.
Ina maana Lamine ndo chanzo cha Simba kupata.
Unajua sisi tunao ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko kidogo ukitikiswa kidogo kunakuwa na wasiwasi kidogo. Kwa hiyo Lamine ni ukuta ambao ni wa uhakika, ni ukuta ambao ni wa matumaini. Kwa hiyo kutoka kwake kidogo kumewapa faraja wapinzani na wameweza kupambana, wamepata sare.
Matokeo yenu ni 1-1, lakini mashabiki wa Yanga wameonekana kama hawajafurahishwa na
Ni kweli hawajapenda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hii mechi ilikuwa ni ya kwetu, lakini uzuri zaidi au mbaya zaidi wachezaji wetu na kocha wetu kidogo ni mgeni wa dabi. Lakini pamoja na yote ninamsifu na ninawasifu wachezaji wetu, wamepambana mpaka wamefika sehemu nzuri. Ya, asante sana.
Safi, mambo vipi? Mimi naitwa Hussein almaarufu Mboto. Naitwa Hussein almaarufu Mboto, mashabiki wa Yanga wapenda kunifananisha na Mboto.
mechi ya leo
Mechi ni nzuri kwa sababu hapa tumekutana wakubwa wawili. Nashukuru Mungu tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, tumetumia nafasi moja. Na wao Simba wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kutumia, wametumia nafasi moja na ambayo ni ya kona. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Ukikutana na mkubwa mwenzako, kama unataka kuwa bingwa, lazima ukubaliane na vitu viwili. Kuna kupata sare na kuna kushinda. Na kwa hiyo nashukuru Mungu kwa tulichokipata, tumepata sare, sio mbaya.
lakini kwa nini mmeondoka kama mnatia huruma hivi?
Tumeondoka tumetia huruma kwa sababu mechi hii ilikuwa ya kwetu. Kwa sababu muda mwingi mashabiki wa Simba walikuwa wamekaa tu kimya. Kupata lile goli ndio wameshangilia. Hii hapa kama sisi tulivyochomoa zile goli 2-2 mechi iliyopita, tulishangilia sare. Na wao nawapongeza, wamepata sare, wanashangilia, wacha washangilie. Ndio mpira wa Simba na Yanga, ndio mambo kama haya ndio yalivyo siku zote.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.